Yetu namba moja, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four. Watu wa Trans Nzoia tunaelewana? Nambari yetu ya pili ni kupanga biashara ya kila mtu. Kenya 80%, 80% ya biashara yote Kenya inafanywa na hawa wafanyabiashara wa chini hawa. Hawa mahasla wa hapa chini ndio wanasukuma uchumi wa Kenya. Lakini hawa wafanyabiashara wa chini hawana usaidizi wowote wa serikali. Ndio mimi ninasema hawa wafanyabiashara wa chini, kwa sababu wao ndio wanachangia katika kusukuma uchumi wa Kenya, na wako na shida kibao. Kama hawaangamizwi na jua, wanapigwa na mvua. Kama sio mvua, wanahangaishwa na askari. Kama sio askari, wanahangaishwa na Shylock. Kama sio Shylock, ni kweli ama si kweli? Mtu, wacha niwaeleze, mtu hapa Kachibora, mfanyibiashara mdogo, akienda kukopa pesa kwa Shylock hapa, Shylock anakupatia 1000, anakuambia jioni urudishe 1100 juu yake. Biashara gani utafanya ili ufanye 10% per day? Inawezekana? Inawezekana? Ndio mimi ninasema hivi, nataka mnisikize kwa makini. Sawa sawa. Mimi ninasema hivi, hawa wafanyibiashara wengi kwa sababu ya kukosa pesa ya kuendesha biashara yao wanakopa kwa Shylock, wanakopa kwa Fuliza. Leo hawa wafanyabiashara wengi wa chini wameingizwa ndani ya CRB. Hawawezi kukopa mahali popote kwa sababu ya madeni, wamesukumwa ndani ya CRB, wamekuwa blacklisted. Wakenya milioni 14 leo wako blacklisted kwa CRB. Mimi ninasema hakuna vile Kenya inaweza kwenda mbele kama watu milioni 14 wamekuwa blacklisted kwa CRB kwa sababu ya madeni. Ndio mimi ninasema mwaka huu tunaweka pesa bilioni 50 kwa hazina ya biashara ya hawa watu wadogo, waweze kupata mahali ya kukopa pesa, tuinue biashara ya kila mtu. Nyinyi mnanielewa watu wa Cherangani? Tuinue biashara ya kila mtu. Nambari ya tatu, mimi nawaambia hivi, mwaka huu ni mwaka wa wakulima. Hii dunia watu wengi, the cost of living, gharama ya maisha ndio inaleta matatizo katika taifa letu la Kenya. Watu wengi hawawezi kulisha familia zao, na hakuna vile tunaweza kutengeneza chakula ya kutosha kama hatutasaidia wakulima. Mimi nimekuwa waziri wa kilimo na mnanijua. Ni kweli ama si kweli? Mimi nawaambia mwaka huu tunaweka pesa ya kutosha kwa kilimo. Tupunguze gharama ya mbegu, tupunguze gharama ya mbolea. Leo mbolea ni shilingi 5,000. Mimi nataka niwaambie mwezi wa 6 mwaka huu tukitengeneza hiyo serikali ingine, tunaweka pesa ya kutosha kuteremusha bei ya mbolea mpaka ifike shilingi 2,500. Nyinyi mnanielewa? Tukimsaidia mkulima gharama yake ikuje chini, mkulima ataweza kutuzalishia chakula ya kutosha. Kila mtu atalisha familia yake, na tutaweka pesa ya kutosha kwa mfuko ya mkulima. Nyinyi wananchi wa hapa Kachibora tunaelewana? Na jambo la nne nataka niwaeleze, tulisema tutaweka universal health coverage kabla ya mwezi wa 11 mwaka huu, before November this year, kila Mkenya atakuwa na bima ya afya, na utaenda hospitalini utibiwe na usilipishwe chochote. Kila mtu aende nyumbani kwa sababu bima ya serikali itasimamia. Watu wa Trans Nzoia tunakubaliana? Tunaelewana? Ndio mimi nimekuja hapa. Mimi nataka nikubaliane na nyinyi watu wa Trans Nzoia. Mimi niko na maswali matatu, mtanisaidia kujibu? Maswali ngapi? Maswali ngapi? Maswali tatu, mtanisaidia kujibu?
Sasa mimi nataka niulize nyinyi watu wa Trans Nzoia, mnasema eti kwanza tubadilishe katiba, tuongeze vyeo ya viongozi, tuongeze mamlaka ya viongozi, tuendeshe mambo ya rege. Bwana Kitendawili anasema ati kazi yake ya kwanza ni kwenda kubadilisha katiba. Nyinyi mnataka tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Si tubadilishe uchumi kwanza jameni, ndio tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara ya kila mtu, tuwaokoe kutoka Shylock na mambo ya CRB, na tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa. Nyinyi munasema tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza, nione kwa mkono.